Style.
Kama kujifunza
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ni 987456.
987456.
Hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Namshukuru Mola tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Siku ya leo ndio kilele cha hafla ya 11 tangu kupatiwa ijaza ya Maulidi ya Habshi sambamba na kuadhimisha elimu chini ya usimamizi na maelekezo ya baraka yetu na nuru yetu mwenye maqam katika maeneo haya, sahibul maqam Alhabib Said Jaafar Sadiq Elbir yupo hapa na tayari ameshatuongoza kwa ratiba tulizoanza nazo, akiongozana na Alhabib Said Hussein Ali Elbir. Yuko amiri wetu Amiri Lulu, yupo shekhe letu shekhe wa wilaya ya Simanjiro Shekhe Ramia, wapo mashekhe wengi kweli kweli na maustadhi wengi alhamdulillah, wenyeji na wageni, wa karibu na wa mbali. Tunaye katika hafla hii Alhaj Dr. Kasu kutoka Mbulu, ameongozana na msafara wake, amefika mapema kabisa hapa. Tunaye baraka yetu na nuru yetu, mzazi wangu na mzazi wetu Mzee Hamisi Isa tunaye hapa. Tunao wazee wa mji wako hapa. Baadaye jioni insha Allahu taala tutajitahidi kuwatambua wote waliohudhuria. Kwa sasa niridhiwe kwa ufinyu wa wakati, na leo ni siku ya Jumaa, kwamba tunatambua uwepo wa kila mmoja hapa kwa nafasi yake. Ratiba yetu kwa sasa inatuelekeza kwamba tupo katika mawanja haya, mahala palipo na bweni la wasichana wa Maahadul Hayat Alislamia. Ardhi hii ilikuwa wazi. Mwongozi wetu Sahibul Maqam Alhabib Said Jaafar Sadiq Elbir akatuwekea jiwe la msingi lile zuri pale linaloonekana juu kabisa pale, pana khati yake juu kabisa, alafu chini ndio kuna maneno ya Kiswahili. Alhabib, bila ya kutawilisha, Hapa kwa ridhaa yako tupate Fatiha na dua. Baada ya hapo ndio tuendelee na jambo ambalo tunatakiwa tulifanye hapa kwa ridhaa yako, ni pamoja na kuwakaribisha sana, karibuni sana wageni wetu tunaowapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mtume Muhammad. Karibuni sana, mjisikie mpo kwa mwongozi wenu, kwa kipenzi chenu, kwa vipenzi vyenu Ahlul Bait Rasulillah, na mambo yote yatakwenda vizuri insha Allah Taala. Napenda kusema tuendelee kusahihisha nia zetu na mbele mambo mazuri zaidi yanakuja. Salahami, tukuombe utuongoze kwa Fatiha na kwa dua, kisha tuendelee na ratiba inshallah.
الفاتحة بنية القبول تمام كل سوء وإلى حضرة الرسول أبي بتول محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.
اللهم يا الله إنا فتحنا لك فتحا مبينا وينصرك الله نصرا عزيزا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا في قبضتك حيثما كنا فلاحظنا بعين عنايتك حيثما كنا. اللهم يا من قلت في كتابك العزيز إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. اللهم بحق السر المكنون في قولك كن، اقض كل حوائجنا ويسر لنا أمورنا وتمم مصالحنا ببركة حبك لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله.
Alhamdulillah, baada ya kujikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuomba msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kutimiza makusudio tuliyokusudia na tuweze kuyafikia malengo insha Allah Ta'ala. Alhabib, akina mama tunaowaona hapa wapo akina mama wa Maahadul Hayati Alislamia na mabanati wa Maahadul Hayati Alislamia, lakini pia wapo akina mama wametoka Mbulu, wapo akina mama wametoka Masawi, wapo akina mama wametoka Masawi, na wengine wanakuja kutoka Arusha, wengine wanakuja kutoka Kondoa, sehemu za kile kijiji kidogo jina lake siwezi kulitaja, lakini wanatoka Kondoa, Bambare, kile kingine siwezi kutaja. Wanakuja insha Allah Taala. Kwa hiyo na Jumaa tutaswalia hapa hapa insha Allah Taala. Jumaa tutaswalia hapa hapa. Naam. Wanasema tutaswali wakati wa adhuhuri ukifika na sio saa 7. Hatuswali saa 7, tunaswali wakati wa adhuhuri ukiingia. Sawa sawa. Kwa hiyo tuweni na subra, na hapa tupo na mabwana wakubwa, na shughuli yetu hii tumejitoa na kujitolea. Kwa hiyo ili kuangalia angalia saa hii tutakosa, utashughulisha fikra mahala pengine. Wewe sikiliza tu ya hapa insha Allah Taala. Tumekuja kwa ajili ya jambo hili insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe subra. Alhabib, baada ya kutuwekea jiwe la msingi, mimi na wenzangu wa Hayatul Islamia, jana nilieleza tuna kamati ya maadili, lakini pia tuna baraza la walimu. Tuna baraza la walimu, huwa tunakutana mara kwa mara mara kwa mara kupeana taarifa mbalimbali, mafanikio, lakini changamoto ni zipi? Basi tuliazimia Na tukaweka nia kwamba tuanze, tumeshawekewa jiwe la msingi, tuanze ujenzi wa bweni. Basi tukaanza kupangiana, kila mwalimu atoe kiasi gani. Tukapata Ustadh Hamza lori ngapi? Tukapata walimu, tukapata lori 4. Tunapoomba msaada huo, kwanza sisi wenyewe tunajitahidi kuona kwamba watakao kuja kutusaidia waone sisi tuna uhitaji. Tunaanza wenyewe kwa hali hizo hizo, walimu wasiokuwa na mshahara wala wasiokuwa na posho. Kwa hiyo tulipopata lori 4, nikazungumza na wenzangu, nikamwambia sasa tulimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukamkusudia Alhaj Dr. Kasu. Kwanza tulimwomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, tunakwenda kwa mja wako Alhaji Dr. Kasu huko Mbulu. Kwa nini Alhabib Alhaji Dr. Kasu ulipotuwekea jiwe la msingi la ujenzi wa bweni la wavulana wa Maahadul Hayat Islamia, basi alikuwa mstari wa mbele kabisa. Alikuja akaanza kusimamia kwa hali na mali ujenzi wa bweni la wavulana wa Maahadul Hayat Islamia. Lakini mwanzo ni sisi walimu na wanafunzi tulikwenda kufyatua tofali, tukapiga kambi hasa Mirambi, tukazichoma zile tofali kwa kushirikiana na Waislamu wa mji wa Babati na viunga vya mji wa Babati, tukatangaza kheri kama ile misikitini, wakatuchangia watu wa kheri mmoja mmoja wakatuchangia, na watu hao tunao na mpaka leo tuko nao. Kila jambo tukilifanya lazima tuwashirikishe na hawatuangushi. Sisi tuna mtaji wa uaminifu na tunamwomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika hali kama hii. Kile wanachotupatia tunawapa taarifa, mlichotupatia ni hiki, tumefanya 1 2 3. Basi Alhaji Dr. Kasu alikuwa akija kukagua mpaka tukafika mahala kwamba hapa tulipofikia sasa tunataka tupaue. Akatuambia hapana, ongezeni mistari kadhaa. Tukaongeza mistari kadhaa kule kwenye bweni la wasichana la wavulana, mpaka tukafikia vile alhamdulillah, habibu kaja ukafungua ile bweni, na alhamdulillah tunapokea vijana kutoka sehemu mbalimbali. Ndio mahala ambapo hivi sasa wanajisitiri pale, na kwa maelekezo yako kwamba kila kitu kiwe hapa, bweni hapa, msikiti hapa, madrasa hapa, kwa ajili ya kufuatilia malezi ya kielimu kwa wanafunzi wetu. Hatujafika bado, tupo na mwendo, tupo na wewe, na wewe kila mara ukija unaona hatua tunazopiga kwa dua zako na kwa baraka zako. Basi nilimwendea Dr. Haji Mbulu na alikuwa na dada yake, akaniambia njoo tutazungumza pamoja. Nikawasilisha maombi yangu nyumbani kwao, nyumbani kwake. Basi nikaondoka. Baadaye walinijibu na harakati zikaanza. Akatuita kwenye maulid katika mji wa Mbulu. Tulipokwenda Alhabib Dr. Kasu kwenye ile maulid alifanya kazi kubwa sana, alisimamia kuhamasisha ujenzi wa bweni hili, yeye na familia, yeye na ndugu na jamaa. Familia ile ya Dr. Kasu ikafanya kazi kubwa sana, jambo hilo alisimamia yeye pale pale. Alhabib zilipatikana milioni 4.5 na chenchi pale pale, milioni 4.5 na chenchi. Basi Yeye na ndugu zake akiwaongoza yeye mwenyewe, akanikabidhi zile pesa pale pale, akanikabidhi pesa bwana taslimu Alhabib, na mimi pale pale Alhabib nikamwambia hizi pesa mimi siwezi kuzichukua. Aliponikabidhi na mimi nikamrudishia, nikamwambia sisi tunachotaka ni bweni, simamia wewe. Basi haya unayoona Alhabib ni Alhaji Dr. Kasu. Sasa kwa heshima na taadhima, tafadhali Alhaji Dr. Kasu mwenyewe ndio huyu, kwa baraka za masharifu wa masharifu mwingine. Basi tulipomrudishia zile pesa kwa maelekezo yake, tumefikia hapo tulipofikia Alhabib. Hivyo vyumba viwili vinavyoonekana tayari, wale wenye uhitaji mkubwa wameshaanza kuishi, pana umeme na alhamdulillah pana kisima cha maji hicho hapo. Ili pia tutaingiza maji ya BAWASA, hicho ni maji ya kisima. Na akatuambia waingie hivyo hivyo, waingie, jengeni choo cha muda. Tukajenga choo cha muda kile pale, yale mabati yale ni choo cha muda. Anasema ili kuonyesha kweli mna uhitaji, ingieni hivyo hivyo. Anatufuatilia kila akiona basi, nyinyi hamna shida bwana, ingieni hivyo hivyo, afu ndio tuone tutafanyaje. Basi alhamdulillah wakaingia, mabanati wameingia. Ukuta unaoendelea huu ametuahidi kukamilisha bati za kumalizia huo ukuta, lakini kwa sharti, nyinyi tafuteni mbao, nyinyi tafuteni mbao, mkishakamilisha bati ziko tayari. Sallu ala Taha, bati ziko tayari na mwenyewe aliyotuahidi yuko hapa, lakini kwa sharti kamilisheni mbao. Basi kwa siku ya leo kama kawaida yetu, Alhabibu, wewe ndio uliyetuwekea mawe ya msingi kuasisi, lakini pia ndio umetufungulia, umetufungulia alhamdulillah. Kwa heshima na taadhima, Dr. Kasum leo ana maneno ya kusema, ana maneno ya kusema. Hii fursa tutamwachia yeye aseme ya kusema, ili Alhabibu uone kazi zako namna zinavyosimamiwa, na wengine wote tuweni hadhir na tuweni na mioyo yenye utajiri, vile atakavyotuhamasisha. Sasa Hamza upo? Mimi nipo, upo? Baraza la walimu mpo? Wazee wa mji wa Babati mpo? Wapenzi wa Bwana Mtume mpo? Wapenzi wa mahabaibu mpo? Basi kuna jambo atatueleza, kila mmoja awe tayari kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Tutayafanya hayo chini ya mabaraka zetu hawa. Hawa wao wana kazi kubwa. Alhaji Dr. Kasu leo hapa ni khitamu miskun, yani ziara za Alhabib huwa ndio anamalizia hapa, lakini ana muda mrefu leo kwa kijiji hiki, kesho kijiji. Huu ni utoaji ambao sisi hatuwezi kuufikia. Kwa hiyo sisi tunayafanya haya, wenyewe watakuwa wanayaangalia haya tunayafanya insha Allah taala. Basi Alhaji Dr. Kasu, hii fursa ni ya kwako na hapa ni kwako, jitanue, tuambie unatuambia nini? Karibu, tafadhali mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Amri ya Mwenyezi Mungu kabla na baadaye. Ni siku hiyo waumini watafurahi kwa nusura yake, humruhusu amtakaye, na ndiye mwenye nguvu na mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu Allah tupe nuru na amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba ya uongozi wa Maahad Al-Hayat Islamia Babati na wakazi wa mji wa Babati, kwa heshima na unyenyekevu nimesimama mbele yenu. Sahibul Maqam Al-Habib Said Jafar, Sheikh Muhammad Khalidi, mudiri wa Maahad Al-Hayat Islamia na Sheikh wa mkoa wa Manyara, mashehe wote, maimamu wa misikiti yote, maustazi wa madrasa zote, walimu wa madrasa zote, wanazuoni, ndugu Waislamu wote na akina mama wote. Mimi ni mtumishi wa msikiti wa Kasumbulu mjini, nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa jina naitwa Alhaji Dr. Kasu. Nimesimama mbele yenu kutoa taarifa fupi ya utekelezaji ya bweni ya wanawake vyumba viwili na kuhamasisha umaliziaji wa vyumba vitatu vya bweni. Taarifa fupi ya utekelezaji wa bweni la wasichana Babati iliyoanza Januari 2025 hadi Juni 2025, vyumba viwili. Utangulizi. Ujenzi wa bweni la wasichana ni wazo lililofikiwa na viongozi wa Maahad Al-Hayat Islamia Babati baada ya kuona wanafunzi wa kike wanapata tabu kusoma kwa kukosa utulivu wa kuisoma dini yao, wakiwa wanaishi katika nyumba za ndugu na watu binafsi. Wanafunzi hao wanatoka maeneo tofauti Tanzania, hususan Kondoa, Singida, Kahama, Geita na kadhalika. Kwa sasa kuna wanafunzi wapatao 28 wanaosoma katika chuo hicho. Bweni hilo lipo katika eneo la madrasa iliyopo mtaa wa Kwere, kata ya Babati mjini, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Makisio ya ujenzi wa bweni la wasichana ni shilingi milioni 91,590,625 kwa bajeti ya mwaka 2024. Kibali cha ujenzi kilitolewa tarehe 27 mwezi wa 3 2025. Bweni hilo la jumla ya vyumba 7, vyoo, bafu, stoo na jiko. Katika kipindi cha utekelezaji wa mwaka 2024, uhamasishaji ulifanyika katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya ujenzi ya bweni na jumla ya shilingi milioni 9,569,000 zilipatikana pamoja na kazi mbalimbali zilizofanywa na walimu, wanafunzi na mafundi kwa kujitolea. Allah awalipe malipo mema. Utekelezaji. Kazi zilizofanyika. Kwanza ni kuandaa sehemu ya ujenzi. Kazi hii ilikuwa ni kujitolea kwa walimu na wanafunzi. Ya pili ilikuwa ni kukusanya mawe zaidi ya lori 10, kuandaa kokoto, kuandaa mchanga, kuchimba msingi na kujenga vyumba viwili. Shughuli zote za ujenzi zilisimamiwa na Ustadhi Hamza Mahanyu akifanya kazi bila kuchoka kwa kushirikiana na uongozi wa Maahad Al-Hayat Islamia Babati, walimu, wanafunzi na wakazi wa mji wa Babati. Kazi hii ilifanyika bega kwa bega. Wakati huo wa ujenzi kulikuwa na msemo unaosemwa, huu ni usemi tu, mchuzi wa mbwa hunyewa ukiwa wa moto, mwisho wa kunukuu, kwamba ikipoa hainyweki. Na nafikiri tulipofikia hapa tumeweza kujenga vyumba vitatu baada ile mchuzi ilipoa.
Sasa leo nataka niupashe ujenzi wa vyumba viwili. Hapo awali kulikuwa na makubaliano ya kujenga vyumba viwili kati ya vyumba saba hadi vikamilike, na kazi hii ilianza mwezi Januari 2025 hadi ilipokamilika kujenga ukuta, kupaua, kupiga plasta, kuingiza umeme na kuchimba kisima cha maji na kujenga choo cha muda mwezi Machi 2025. Haya yote yalifanyika ili kuwastiri wanafunzi japo kuanzia na wanafunzi 10. Ujenzi wa vyumba vitatu. Baada ya kujenga vyumba viwili, tulikubaliana tena kujenga vyumba vitatu ili kufikia vitano. Vyumba hivyo vimejengwa hadi hatua ya kupaua ili tuwezeke bati. Kazi iliyoko mbele yetu ni kumalizia vyumba vitatu, na baada hapo tufikirie kujenga vyoo vya kudumu, stoo na jiko, na kumaliza vyumba viwili kati ya vyumba saba. Shukrani zinatolewa kwa uongozi wa Mahadu Al-Hayati Islamia Babati, walimu wote, wanafunzi na wakazi wa mji wa Babati. Shukrani ya kipekee zinatolewa kwa Ustadhi Hamza Mahanyu aliyefanya kazi ya kujitolea sana muda wote. Mungu amlipe malipo mema hapa duniani na kesho akhera. Mwisho, mimi Alhaji Dr. Kasu niliyekuwa mratibu wa shughuli za ujenzi, baada ya kupendekezwa na Sheikh Muhammad Kalili Mudir wa Mahadu Al-Hayati Islamia na Sheikh wa mkoa Manyara, kwanza namshukuru Mungu kwa kunipa fursa hii adimu, kuaminiwa, kusimamia na kuratibu ujenzi wa bweni la wasichana Babati. Ninawashukuru sana familia ya Kasu kwa kuniamini, kunithamini kuwa ninaweza. Ninashukuru wale wote waliofanikisha ujenzi wa bweni la wasichana Babati, kuanzia familia ya Kasu, wakazi wa mji wa Mbulu na pia mji wa Babati. Kwa kumalizia, ninawaomba kwa heshima na unyenyekevu tuendelee kuchangia ujenzi wa bweni wasichana mpaka hapo itakapokamilika. Tunasema kazi iendelee. Na wakati huo pia kulikuwa na msemo unasemwa na Ustazi Hamza, anasema tutumie energy na power. Nafikiri huu ulikuwa ni msemo wake na alikuwa hachoki kufanya kazi. Sasa kwa muda huu nasimama tena kwenu kuhamasisha umaliziaji wa vyumba vitatu. Nafikiri mnaona pale live tuna vyumba vitatu vinatakiwa kupauliwa, kupigwa bati. Vyumba viwili vimekamilika, japokuwa hatujamalizia moja kwa moja huku nje, lakini tumesema waingie hivyo hivyo, tutamalizia baadaye. Kwa hiyo tuendelee kuchangia ujenzi wa bweni la wasichana wa Mahadu Alhayati Islamia kwa hali na mali inayosimamiwa na Sheikh Muhammad Kadir Mudir wa Mahadu Alhayati Islamia. Njooni tushirikiane kwa pamoja tumalize ujenzi wa vyumba vitatu bweni la wasichana ili wapate utulivu wa kusoma dini yao katika mazingira salama na rafiki. Hapa duniani tupo kwa ajili ya kulima na akhera ni mahali pa mavuno. Tutafute radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shukrani nyingi za dhati kwa watu wote wa kheri wanaotushika mkono katika kuitumikia elimu ya dini. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa kwa wema mkubwa mnaotutendea, ila kuwaambia Mungu asipokee sadaka zenu pale palipopungua, ala aweke badali na azibariki shughuli zenu na wafungulie zaidi na zaidi. Tunamwomba Allah mkarimu awalipe watu wote wa kheri, wadau wa maendeleo, awaruzuku umri mrefu wa kumtii Mola wao na awafungulie milango ya kheri. Pia awazidishie kipato chao, awalipe badili ya kile wanachokitoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa rehema zake, swala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa nitasoma Surat Al-Anfal. Surat Al-Anfal ina aya 75, imeteremshwa Madina.
Hapa nitaomba kijana mmoja aliyoandaliwa asome aya mbili, asome aya ya kwanza na aya ya pili, na baadaye nitaitafsiri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Hapa ninatoa tafsiri ya Surat Al-Anfal aya ya pili. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo. Aya ya pili inasema, hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu, na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani, na wakamtegemea Mola wao tu basi. Hawana kuamini mizimu wala pango wala shetani wala makaburi wala wengineo. Allahumma salli ala. Hapa zinapotajwa baadhi ya sifa za Waislamu wa kweli, asiye kuwa nazo basi anajigamba tu, na kujigamba huku hakuna maana. Pia tusisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Baada ya kumswalia Mtume tutasoma Suratul Layl, ina aya 21, imeteremka Maka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى.
Hapa nitatoa tafsiri ya aya 21. Aya ya kwanza sema, na hapa kwa usiku ufunikapo kila kitu. Aya ya pili ni kwa mchana uangazapo, na aya ya tatu na kwamba aliyeumba kiume na kike. Aya nne inasema kuwa mali zenu ni mbalimbali na jazaa yenu itakuwa mbalimbali. Maana yake katika watu kuna wafanyao mema na wafanyao maovu, kuna wafanyao amali ya akhera na watumikiao ulimwengu, kuna wafanyao yaliyo na faida na yaliyo na madhara.
Aya ya 5, yule asiyetoa zaka na sadaka na vinginevyo na kumcha Mwenyezi Mungu. Makusudio ni kutoa mali na nafasi pia, yaani atumie mali yake katika kutekeleza haki ya Mwenyezi Mungu na viumbe wenzio, na atumie nafsi yake kwa vile vile. Aya ya 6 ni na kusadiki jambo jema akalifuata. Kusadiki jambo jema na akalifuata. Maana ya kusadiki jambo jema ni kushikamana na kila kitu aliyoamrisha Mwenyezi Mungu. Sababu ya yeye kuamrisha, haamrishi ila jema wala hakatazi ila ovu. Aya 7 inasema tutamsaidishia njia ya kwenda peponi. Maana yake tutamsaidishia njia ya kufanya mambo mema hata awe haoni raha, ila katika kumtii Mwenyezi Mungu na kufanya kheri. Aya ya 8, na afanyaye ubakhili asiwe na haja na viumbe wenzake. Maana leo tutachangisha hapa, kwa hiyo tusifanye ubakhili. Aya ya 9, na akakadhibisha mambo mema asiyafanye. Aya ya 10 inasema tutamsaidishia njia ya kwenda motoni. Aya ya 11 inasema na mali yake hayatamfaa atakapokuwa anadidimia motoni humo. Aya ya 12, na ni juu yetu kuwabainishia viumbe njia ya heri na njia ya shari. Sasa leo nataka kubainishia njia ya heri kwa kumalizia hili jengo. Aya 13, na ni yetu sisi akhera na dunia. Na ni yetu sisi dunia na akhera. Dunia ni ya kwetu na akhera ni ya kwetu. Aya 16, anayekadhibisha na kuipa mgongo hii, anayekadhibisha na kuipa mgongo hii ni dini ya haki. Sasa tutawaeleza kwamba kuna manufaa ya kutoa sadaka. Kwa hiyo tujitahidi katika kutoa. Kwa hiyo hii ni dini ya haki. Na aya 17 inasema na ambaye Mwenyezi Mungu ataepushwa nayo. Aya ya 18, ambaye hutoa mali yake kwa ajili ya kujitakasa. Sisi wote tuna mali, tunatakiwa tutoe mali yetu kwa ajili ya kujitakasa. Mapendeleo ni kujitakasa nafsi yake na dhambi na kuzuia haki ya Mwenyezi Mungu. Na kutakasa mali yake ni haki za maskini, sababu mtu akiwa hatoi zaka mali yake huwa yametangamana na haki ya maskini, na atakapoyatumia huwa anatumia mali yake na ya watu, wala hayatatahiriki mpaka atoe zaka. Na haki ya Mwenyezi Mungu ni kutoa mali. Kutoa mali kunusuru dini yake kila iwezekanavyo na kusaidia kila wahitaji, si kutoa zaka tu wanavyodhania watu wengi. Aya 19 inasema na hali ya kuwa hakuna yeyote aliyefanyia ihsani ila awe anamlipa. Aya 20 inasema isipokuwa anapofanya haya kwa kutaka radhi za Mola wake mtukufu. Maana aya 2 ya 19 na 20, mtu huyu hatoi mali kwa sababu ya kulipa ihsani ya mtu, bali anatoa kwa sababu ya kutaka radhi za Mola wake. Aya 21, basi atapata la kumridhisha, yaani Mwenyezi Mungu atamridhisha kwa malipo mema mpaka aridhie. Aya hizi tangu 17 zimeshuka kwa sababu ya Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu aliyekuwa akitoa mali yake katika kununua watumwa waliokuwa wakiadhibishwa na bwana zao kwa sababu ya kusilimu, kisha akawaacha huru. Na mmoja kati ya hao ni Sayyidina Bilali, muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika. Zinamhusu kila atakayetumia mali yake katika kunusuru dini. Lau mtoaji angejua kuwa hakika kuwa sadaka yake inaangukia mikononi mwa Mwenyezi Mungu kabla ya kufika kwa maskini, basi ladha ya kutoa ingekuwa kubwa zaidi ya ladha ya kupokea.
Watu wanaotoa sadaka wangekuwa wanafurahi zaidi kuliko wanaofurahia zaidi kwa kutoa kwao kuliko wanayefurahia kwa wale wanaopokea. Zifuatazo ni faida 20 za kutoa sadaka. Sadaka ni mlango wa kuingia peponi. Sadaka ni bora kuliko matendo mengine mema, na ni bora ya sadaka ni kutoa chakula. Ya tatu, sadaka ni kivuli cha mtoaji siku ya Kiyama na inamlinda mtoaji na moto wa Jahannam. Sadaka huzima ghadhabu za Mola na joto la kaburini. Sadaka ni zawadi bora kwa wafu na wafaa sana. Mwenyezi Mungu huikuza. Sadaka husafisha nafsi na huongeza thawabu. Sadaka huleta furaha ya mtoaji na nuru ya uso wake siku ya Kiyama. Sadaka ni kinga dhidi ya hofu siku ya Kiyama na huzuni. Sadaka hufuta madhambi na kufuta maovu. Sadaka ni ishara ya mwisho mwema, husababisha malaika kumwombea dua mtoaji. Watoa sadaka ni miongoni mwa watu wema. Thawabu za sadaka huenea kwa wote waliowezesha. Mtoaji huahidiwa mema mengi na ujira mkubwa. Wenye kutoa ni miongoni mwa wacha Mungu, na sadaka huleta upendo kwa watu, huleta upendo kati ya atoaye na apokeaye. Sadaka ni alama ya ukarimu na upaji. Sadaka husababisha kukubaliwa kwa dua na kuondolewa kwa shida. Sadaka huondoa kuzuia mabaya zaidi ya 70 duniani. Sadaka huongeza umri, huongeza mali na ni sababu ya riziki na ushindi. Sadaka ni tiba, dawa na uponyaji. Sadaka huzuia moto, kuzama, kuibiwa, majanga, huzuia kifo kibaya. Mtoa sadaka hulipwa thawabu hata ikiwa imetolewa kuwapa wanyama au ndege. Hitimisho. Sadaka bora unayoweza kufanya sasa ni kushiriki ujumbe huu ukiwa na nia ya kutoa sadaka, kwa maana kila anayefanyia kazi mafundisho haya, anayefundisha vizazi vijavyo, thawabu yake itakuwa ni wewe na unapata kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Ustadhi Hamza Mahanyu, mufti wa Babati, namuita mufti wa Babati, naomba tutolee au tusimamishie Sheikh Mohamed Khalidi, mudiri wa Mahayadu Al-Islamia na Sheikh wa mkoa wa Manyara. Na baadaye kama itatupendeza, wakati wa kutoa sadaka nitaweka kiti hapa mbele. Atakayeweza kunichangia milioni 1 atakalia kiti na atamsimamisha Sahibul Maqamu Al-Habib Said Jafar ili aweze kupokea sadaka yako. Kwa hiyo hii kiti imewekwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo.
Msalia Mtume.
Na viti hivi viwili sio viti vya kawaida. Hivi ni viti vya msikiti. Moja ni msikiti ya imamu na ya pili itakuwa ni kiti cha muumini yeyote atakayekwenda msikitini ambaye anashindwa kuswali kwa kusimama, itabidi akae. Kwa hiyo hivi viti si vya kawaida, tofauti na viti vyenu vilivyokalia huko. Lakini sharti ya kukalia hiki kiti ni milioni 1. Atakayetoa milioni 1 atakalia au vinginevyo. Sasa namwomba Ustadhi Hamza atusimamishie shehe wetu wa mkoa. Tunaomba watu wote wa heri na wadau wa maendeleo tuchangie chochote tulichonacho sasa na hapo baadaye. Haba na haba hujaza kibaba.
Kwa hiyo tusimamishie ili aanze kupokea michango.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi niliyopewa ni ndogo tu ya kumsimamisha mkuu wa chuo cha Maahad al-Hayat al-Islamia Sheikh Muhammad Hamisi Isa almaarufu Kadidi Walangi Bakasea Kadudi Bwana Chenga. Karibu sana inshallah Sheikh Muhammad Hamisi, Sheikh wangu ananipa maelekezo ya kila aina, kila pakikucha, pita hapa, pita kwa hapa, pita kwa hapa, ruka miba huyo.
Naam mama, simu iko ina rekodi, niambie.
Sasa maiki hii ni ya kwako inshallah, ili uweze kufanya hiki ambacho wakisema
Haya, kuna
Alhaji Dr.
kuna jambo anamalizia hapa dakika moja.
Khasu Alo kwamba upokee michango ya watu. Sasa kwa maelekezo gani? Lakini amesema wewe usimame, alafu upokee maiki hizi.
Asimame. Yeye kusimama apokee mic kwangu hivi. Yeye anatakiwa kusimama na kupokea tu basi.
Basi wewe ni kusimama na kupokea tu inshallah.
Shida yangu mimi kwa leo nahitaji bati 50. Bati 50 thamani yake ni milioni 3. Nitahitaji mbao 100. Mbao 100 kupaua ile jengo thamani yake ni shilingi 500,000. Nitahitaji milango mitatu. Thamani milango mitatu ni shilingi 500,000. Nitahitaji madirisha matatu. Madirisha matatu thamani yake ni shilingi 600,000. Wastani wa dirisha aluminium kila moja ni shilingi 200,000. Nitahitaji kupiga ceiling pale, inahitaji shilingi 900,000. Kila chumba kununua mbao na ceiling na gharama ya fundi inaweza kufikia wastani wa 300,000. Kupiga plasta room tatu ni shilingi 600,000. Kwa hapa nahitaji shilingi 6,100,000. Nimewaeleza faida 20 ya sadaka, nafikiri tumesikia. Sasa wanasema wewe unapiga debe tu, wewe je, wewe unasemaje? Mimi naomba nimsimamishe Ustazi Abushe Fundi, uje hapo kalie kiti. Sasa ngoja nifungue raba bendi. Kaa hapo kwenye kiti. Una hadhi ya kukalia hicho kiti kwa sasa hivi. Ngoja nikupe kikalio sasa cha hicho kiti. Nafungua raba bendi hapa. Nilisema ili ukalie hicho kiti unahitajiwa kuwa na milioni 1, na hii ni milioni 1 kwa ajili ya bati. Sasa na haki ya kumsimamisha shehe wetu, karibu apokee baba. Wewe subiri laki laki. Wa pili, naomba nimkaribishe Ustaz Hassan kutoka msikiti wa Mbulu. Hassan kutoka msikiti wa Mbulu. Hii milioni 1 ya pili ni kwa ajili ya bati. Alafu Zuberi awe karibu. Ustaz Zuberi, kalia hichi kiti, akijakaliwa upate baraka za kiti ya msikitini. Kaa kwanza kwenye kiti upate baraka ya kiti. Kile kalia kile kijakaliwa. Sawa sawa. Sasa hii milioni 1 una haki ya kukalia kiti na mkabidhi. Hii ni kwa ajili ya bati. Ustaz Zuberi kutoka Mbulu, karibu kalia kiti. Milioni ya tatu hii kwa ajili ya bati.
Sasa niwape kisa kimoja. Kulikuwa na mzee mmoja anakwenda kuoga, na kuoga kwake alikuwa anakwenda kuoga mtoni. Mzee huyu alimwambia mjukuu wake, hii ni hadithi, kwamba mjukuu wangu, twende mtoni na kwenda kuoga, kaa pale pembeni usubiri, ukiona kina mama wanapita uniambie babu, kina mama wanakuja, ili niweze kutoka mtoni, kwa sababu alikwenda kuoga. Basi babu akaingia mtoni akawa anaoga. Unajua mto una kazi mbili, kuna kuoga, kuna kufua, kuna kuchota maji. Sasa kina mama hupita njia ile kwenda kuchota maji. Sasa baada ya muda mfupi, huyo kijana akamwambia babu, akina mama wanakuja. Ikabidi babu atoke mtoni. Alipotoka mtoni, sasa anatakiwa ajistiri kwanza. Kitu cha kwanza alichokifanya, unajua mtu anapooga sana anavua nguo yote. Alipotoka tu kule mtoni, kitu cha kwanza alichukua kofia akavaa kichwani. Aliweka kofia kichwani. Jambo la pili, alikuwa na saa ameivua akavaa saa. Jambo la tatu, akavaa shati. Muhammad kustukia hapa akina mama wameshakaribia, ndio anakumbuka kuvaa suruali. Sasa jambo hili ni gumu, na mimi nimeanzisha kwa makusudi. Sasa na yule mzee nimeanza na bati, nimeanza na bati kwa sababu bati ni kazi kubwa, nataka pesa nyingi. Kwa hiyo milioni 3 ya bati nimepata. Kwa hesabu ya haraka niliyopiga hapa, tunahitaji milioni 6 na 100,000. Sasa nimeanza na kuvaa kofia bati. Sasa naomba mtu wa kunichangia mbao 100. Karibuni. Tuko wengi sana hapa. Kama watu watatu tumechukua milioni 3. Sasa hapa hata tukipata watu 10 tunamaliza hii kazi hapa.
Akae kwenye kiti.
Kaa kwenye kiti kama unachangia mbao.
Allahu Akbar.
Uchukue jina lake mbao.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Bati tayari.
Allahu Akbar.
Mbao Ustadh Swaleh.
Akaa kwenye kiti kwanza tujisikie. Umueleze Sharifu nini unataka.
Haya, mbao tumeambiwa itakuja muda gani? Kwa sababu tunataka mchuzi sipoe. Tunataka unyoe ukiwa wa moto.
Ikiwezekana hata leo.
Hata leo basi, hata kesho. Sawa.
Mbao zote.
Mbao zote za kupaua.
Allahu Akbar.
Barakallahu.
Tunaomba mtu wa milango mitatu, tunahitaji 500,000 hapa. Tunahitaji milango mitatu 500,000. Na nadi biashara milango mitatu.
La ilaha
Nakumbuka hii milango tuliyotengeneza pale ilikuwa na wastani ya shilingi 180,000, lakini tumeweka wastani 500,000. Ukikomea 500,000 sawa, lakini ikiwa imepungua basi tutafuta namna nyingine, tutawasiliana. Kwa hiyo milango iko mikononi mwake, aina mlango na pia umeiona pale. Tunahitaji madirisha matatu. Umekalia kiti. Kiti cha msikitini sio cha kawaida. Tunahitaji madirisha matatu ya aluminium. Nafikiri nimeona hapa madirisha ya aluminium wastani wa dirisha moja ni shilingi 200,000. Nani atatupatia madirisha matatu?
Niko hapa mimi.
Hataki naam.
Mimi.
Kaa kwenye kiti kwanza. Jina.
Tunahitaji kupiga ceiling katika vyumba vitatu. Vyumba vitatu thamani yake tumekisia kila chumba shilingi 300,000. Yaani kununua mbao, kuweka gypsum board, wastani wa 300,000 kila chumba. Nani atatupatia ceiling board ya vyumba vitatu? Kama mtu mmoja anaona tabu, mnaweza kujiunga hata watu wawili watatu. Watu wawili watatu inakubalika. Tupate ceiling board ya vyumba vitatu. Vyumba vile vidogo, shilingi 900,000. Pita hapo, kae kwenye kiti, chumba kimoja. Ustazi Hamza,
Unafanyaje?
Chumba kimoja
Ngoja bwana.
kaa kwenye kiti. Haya, shehe wetu mkoa anachangia chumba kimoja na Ustazi Hamza chumba kimoja. Ndio kae sasa. Kalia kiti cha pili pale, usikilie hiki, kaa cha pili. Kae wote kwa mpigo. Kwa hiyo hawa wanatuchangia vyumba watatu waje wajipatikane. Baada ya kupiga asili au kupiga ile draft.
Lakini ngoja shekhe hajakalia kiti huyo aliojitolea cha.
Karibu kalia kiti. Sawa sawa. 300,000 na kabidhi moja kwa moja. Kwa hiyo shehe ameshavua mzigo wake. Kaa kwenye kiti.
Allah.
Tunahitaji kupiga plasta vyumba vitatu. Thamani ya kupiga vyumba vitatu tumeona kila chumba ni 200,000 200,000. Kununua simenti labda mfuko 5, 6. Kule chini tutaweka simenti rafu. Makusudio yangu mimi, Mungu akiniridhia, vyumba vyote vinataka viwekwe tiles, wakae mahali pazuri, wasome vizuri. Na sasa hivi tunaweka rafu, wakae katika chumba ambacho ni rafu, lakini tupige plasta na gypsum. Sasa tuna room tatu ambayo sasa 600,000. Tunaomba watu wa kuchangia 600,000, mnaweza kuja kwa pamoja ama ukaja binafsi. Tunaomba shilingi 600,000. Nani yuko tayari kufanya biashara na Mwenyezi Mungu? Wekeza leo uone faida kesho. Ahadi au kesho. Vyumba vitatu, wewe chumba kimoja. Amesema vyote vitatu, alhamdulillah. Jina sasa hapa tutakuwa tumekamilisha hii milioni 6 na 100,000, lakini kazi hii itafanyika yenyewe, mafundi hahitajiki. Sasa nakaribisha mwenye shilingi 10,000, mwenye shilingi 20,000, mwenye shilingi 500 ulete hapa, kwa sababu tunahitaji kazi fedha kwa ajili ya kulipa mafundi. Kina mama, hata wanafunzi, umepewa fedha na mzazi wako.
Watu wote tujitahidi kutoa. Hata wanafunzi, kama umetumiwa posho yako na mzazi kwa ajili ya matumizi yako, umetumiwa 10,000, changia basi walau hata shilingi 1,000, hata 1,000 utoe. Hakuna mchango mdogo.
Si ubaki shilingi nataka kusemea.
Haya, tunaomba jamani, tuchangie, endelee kupata faida. Faida ya sadaka tumesikia faida 20. Tuchangie, mwenye chochote, karibuni, mwenye chochote achangie. Tunataka kazi ianze mara moja. Baada ya siku mbili hapa tunataka mambo yawe moto moto. Mwezi ujao bati hiyo imepigwa. Haya, tuendelee kuchangia. Hata ukiwa na 500 mnapokea, hakuna hela ndogo. Lete chochote ulichojaliwa na Mungu, chochote kilicho nacho. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله.
Tuendelee, tuendelee, toeni, toa.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد ثم المحب عاشق برؤية
Kina mama, tutoeni michango yenu, hata 500 unapokea.
حبيبي. اللهم صل على محمد وآله.
محمد محمودنا مرادنا لقائه.
اللهم صل على محمد وآله.
ثم المحب عاشق برؤية
حبيبي. اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
Ukiwa nayo sasa hivi mfukoni 500.
صل على محمد.
Changia.
شريف وهو شافع لا شك يوم وعده.
اللهم صل على محمد وآله.
شريف وهو شافع لا شك يوم وعده.
Changieni, changieni, changieni.
اللهم صل على محمد وآله.
محمد محمودنا مرادنا لقائه.
Tuendelee kuchangia, tuendelee. Leta hata 200.
اللهم صل على محمد وآله.
Ni pesa tu.
ثم المحب عاشق برؤية حبيبه.
اللهم صل على محمد وآله.
ثم المحب عاشق برؤية حبيبه.
اللهم صل على محمد وآله.
ثم المحب عاشق برؤية حبيبه.
اللهم صل على محمد وآله.
محمد محمودنا مرادنا لقائه.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
Tuendelee kuchangia.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
Sasa naomba nimalizie kwa kusema hivi, yeyote ambaye hakuwa naye leo, ukiwa nayo nitumie mimi Dr. Kasu, namba yangu ya simu 0784 40 40 43. Tuma kwa Airtel Money, itanifikia na nitawasilisha mahali inapohusika. Na ukinitumia mimi ndio umetumia wenyewe wenye mahali, kwa sababu nimeendelea kuzipokea hizi na nitaendelea kupokea zingine. Hapa tulipochanga sio mwisho, hii fedha bado haitoshi. Tukimaliza kupaua hili jengo, Ninaomba Mungu anipe afya, umri, ili niweze kumalizia malengo niliyokusudia. Nina nia ya kujenga choo, maana kile ni kibanda hakifai. Jenge choo kizuri cha kudumu, na katika choo tutakaanza kujenga, mimi nitaanza kama yule mzee aliyekwenda kuoga mtoni. Tunasema chimbeni shimo kwanza kijengewe, kwa sababu huko tutakwenda mbele, inawezekana tukachelewa, mvua ikatukuta. Shimo ichimbwe, ijengewe, ifunikwe, baada ya tupige msingi wa choo na bafu, kwa sababu inaweza kujengwa kama mvua inanyesha. Baada hapo tufikirie kujenga jiko kwa ajili ya kupika chakula kwa wanafunzi watakaokuwa wanaishi hapa. Kwa hiyo bado kazi iko kubwa, na kutoa si kuwa na pesa, ni ile imani yako. Ukiwa hata na shilingi 1000 uliyokusudia kula leo mchana, ukasema natoa 500 kwa ajili ya Mungu, 500 nakula. Na pale utakapoweka nia ya kutoa, Mwenyezi Mungu atakupa nyingine. Mimi nimeshaona ahadi, nikitoa 100,000 nakuta nimetumiwa 200,000 bila kujua. Nikitoa milioni inakuja 1.5 milioni bila kujua, lakini kwa njia ya halali. Kwa hiyo usisite kutoa pesa ulionayo, si ya kwako. Pesa hiyo ni kwa ajili ya wahitaji ya watu wengine. Na ukiona jambo sio lazima uambiwe toa. Ukiona jambo zuri tekeleza, usingojee kuambiwa. Ukingojea kuambiwa utakuwa bado imani yako haijatosha. Ili imani yako hiyo imetosha, ukiona kitu chochote hata bila kuambiwa na mtu, fanya. Sasa naomba nimalizie kazi ya mwisho iliyobaki kabla ya kukaa. Wakati wanaendelea kuhesabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kunipa fursa ya kusimama tena na kuweza kusema haya atakayekuwa amejalia Mwenyezi Mungu. Sahibu al-maqam al-Habib Sayyidina Jafar, shehe wa mkoa, mashehe wote, maimamu wote, maustazi wote, walimu, wanazuoni na akina mama. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 6 2025, siku ya Ijumaa kama ya leo, nilikuwa nikitokea Haubi Kondoa kwenye dua. Nilifika stendi ya Makatanini mnamo saa 6:15 mchana. Nimuuliza Bwana Amir pale stendi, leo ni Ijumaa, ni msikiti gani uko karibu ili niweze kuswali swala ya Aljumaa kabla ya kurudi nyumbani Mbulu. Akaniambia toka kwenye geti mahali waliopo traffic, nyosha moja kwa moja utafika msikitini. Nilifanya kama nilivyoelekezwa na nilifika msikitini saa 6:30. Kwa muda wa saa moja niliyokuwepo hapo msikitini, niligundua mambo matatu muhimu ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi. Jambo la kwanza, msikiti ulikuwa hauna kipaza sauti, yaani amplifier. Ukizingatia hapo ni stendi, wasafiri wanapita, wanapaswa kusikia adhana kwa ajili ya ibada. Jambo la pili, niliona kama kiti kimeazimwa stendi kwa ajili ya mhutubu aliyesoma hotuba siku ya Ijumaa kwa ajili ya kukalia baada ya kumaliza hotuba ya kwanza. Kwa niliona pale kuna hitaji wa viti, na ndio maana niliwaambia hivi viti ni vya msikitini. Kwa hiyo alipata fursa amekalia kiti cha nyumba ya Mwenyezi Mungu, si kiti cha kawaida. Jambo la tatu, nilikuta sakafu ya msikiti ilikuwa iko rafu, Niliona inahitaji kuwekewa simenti ili iwe smooth ama iwe isiwe na kwaruza kwaruza, au na baadaye kuwekewa tiles. Misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu bila kujali ni nani anasimamia msikiti huo, na cha muhimu ni ibada ifanyike. Nilitafakari kwa makini, nikaona kuna haja ya kufanyia kazi mara moja. Baada ya kufika nyumbani Mbulu, niliamua kutafuta njia ya kuweza kutafuta mambo hayo matatu ambayo ni kipaza sauti, kiti na simenti kwa ajili ya sakafu. Kutoa ni moyo. Changia sasa na hapo baadaye uone faida yake hapa duniani na kesho akhera. Hapa duniani tupo kwa ajili ya kulima na akhera ni mahali pa mavuno. Jinyime kwa ajili ya wengine, Allah atakulipa badili yake. Kwa heshima na taadhima, namwomba Sheikh Mohamed Khalili Munir akabidhi mchango kutoka msikiti wa Kasu Mbulu Manyara kwa uongozi wa Masjid Zainab Zuberi iliyoko Makatanini stendi Babati, apokee mahitaji kutoka msikiti wa Kasu Mbulu Manyara ambaye ni kipaza sauti, amplifier, speaker, microphone na waya na diaphragm moja ya akiba. Ustadhi Hamza, naomba ulete hivyo vitu tuweze kukabidhi, kwa sababu pale stendi adhana haisikiki. Sasa tunasema ni vizuri watu wasafiri wanapopita pale wasikie adhana, wajue kwamba sasa ni muda wa ibada. Kwa hiyo tunakabidhi amplifier, speaker, waya mita, nafikiri waya itakuwa mita 60, mita 65 na viti vya plastiki. Naomba akabidhiwe shehe mkoa akabidhi, peleka pale kwa shehe mkoa akabidhi.
Tupate baraka ya Sharifu
Sawa
na Ukhti Zainab ameugua na binti yake, lakini amekuja mtoto wake pokee kwa niaba Shafi
sawa sawa.
Shafi.
pokea kwa niaba ya basi Sharifu
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu akbar walillahi alhamd.
Allahu Akbar walillahi alhamd. Pamoja na viti viwili ni mali ya msikiti wa Makatanini. Moja itakuwa kwa ajili ya imamu na moja kwa ajili ya mtu ambaye atakuwa hawezi kusimama. Sasa naomba pia nikabidhi, naomba Ustazi Babu Sheha aje akabidhi shilingi 200,000 kwa ajili ya mfuko 10 ya simenti. Shilingi 200,000. Mkabidhi Sharifu aweze kumkabidhi muhusika. Hii shilingi 200,000, ile sakafu wakati na sujudi niliona kama iko rafu, naomba ikawekwe hiyo kidogo smooth. Najua haitoshi, kwa hiyo nitaomba na wengine tukachangia hapo, kama ni leo hata kesho, lakini pale kuna uhitaji wa kuongeza mfuko 10 nyingine ili sakafu ile iwe kidogo isiwe na kwaruza. Ile ni nyumba ya Mungu. Ndio maana nasema hivi, ukiona jambo la heri usingoje kuambiwa. Mimi sikuambiwa na mtu yoyote, lakini nilipofika pale niliona uhitaji wa vitu vitatu.
Kipaza sauti, viti pamoja na sakafu. Kwa hiyo jambo lolote ukiona zuri lifanye, usingoje kuambiwa. Makia kuambiwa ambiwa naye sio zuri sana. Unampa faida yule anayekwambia. Kwa nini usijipe faida mwenyewe? Ukaona mwenyewe, ukaamua kufanya mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo zuri. Lakini ukingojea mtu akwambie, yule anakwambia atakula 9% yako ya thawabu yako. Basi baada ya kusema hayo, mimi nakushukuru na washukuruni nyote mliochangia. Mungu awazidishie, aongeze pale palipopungua na awajalie kila la heri. Baada ya kusema hayo, nisema asanteni sana. Jumla fedha tuliyopata cash, hii ni cash tumepata 438,500. Sasa kabla sijakaa, nataka nitoe maagizo. Ustazi Hamza, nakupa maagizo kuanzia wiki ijayo, nataka kazi ianze hapa. Mbao tumeambia tunapata wiki ijayo, lakini tutakuwa ugeni wetu umeshaondoka. Kazi ya kupaua ifanyike na tuendelee kuchangia. Hiyo mliotoa leo haitoshi, ni kama tumechangia nusu yake. Hapa tumeambiwa kuna vyumba 7, tumepiga 5, bado viwili, lakini vile viwili vitakuwa mwisho. Nataka tukimaliza bati hapa, kazi inayofuata ni kuchimba shimo ya choo. Baada ya kuchimba shimo ya choo, tujengee vizuri. Ukisha kujengea, tupige msingi wa vyoo na bafu, alafu tutamalizia na jiko ili waweze kupata mahali pazuri pa kupikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa wasaa huu wa kuweza kuzungumza na ndugu zangu Waislamu, kuzungumza na mashehe zangu, na najisikia nimekuwa mwepesi. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhaji Dr. Kasu, tunakushukuru sana. Sasa utaratibu wetu Alhaji Dr. Kasu ni ule ule, ni ule ule, na kuagiza hizi pesa utakabidhiwa na Alhaji Jaafar, ufanye kazi na Ustadhi Hamza kama ulivyofanya kwa mara ya kwanza. Wewe unaagiza bwana, na mimi nakuagiza hizi pesa hizi ukabidhiwe na Alhaji Jaafar, mfanye kazi na Ustadhi Hamza siku ya kaburini. Basi.
Hamza, nakuomba uje hapa, nikikabidhiwa bila kukabidhi kazi yake mara moja. Hatutaki mchezo hapa, kazi ni kazi.
Hapa ni kazi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Weka hii inakaa mfukoni kwako sasa, kazi ianze.
Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ahsantum. Umeme au?
Ndio mitambo.
Ndio kamera yangu.
Au umeme? Umeme.
Ustazi Hamza na kukabidhi shilingi Ustazi Hamza na kukabidhi shilingi 3,448,300 pamoja na ahadi zilizotolewa. Kazi ianze Jumatatu. Karatasi labda nikuandikie majina watu wa haja au nikupigie nikushie. Na hii ni taarifa.
Leta ile beti.
Hii familia iombee dua kwa sababu nimewaona Kasu wa Iringa, nimeona Kasu wa Moshi, leo nimeona Kasu wa Mbozi.
Tutatumia hii ya beti kwanza. Tunawapa nafasi mafundi mitambo.
Kasu Iringa nimewaona wako namna hii, Kasu Moshi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaani leo nimefurahi, nimeshukuru sana, nimeunga mkono mzee huyu ameniunga mkono msikiti wa kule stendi.
Allahu Akbar.
Stendi ile eneo ilipokuwa inahilakiwa nilifungua kitu, watu kutoka sehemu mbalimbali wanakutana, inatakiwa msikiti. Kwa hiyo nashukuru ameniunga mkono.
Alhamdulillah. Kasu Iringa, Kasu Moshi,
Na hii yaani kutoka nilikuwa natoka na kulia kwenda ile ambayo iliyosimamisha.
Kasu Allah.
Nashukuru imetokea kama hii. Nashukuru Mwenyezi Mungu atujalie tumalize.
Ile box yake imechukua
Amin.
Allahu Akbar.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wanawake nafikiri walikuwa wanahuzunika sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mtume, wanawake wa kwanza ni nani aliamini Mtume? Allah. Upande wa wanawake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mabwana wakubwa wako hapa watasemea haya yaliyoendelea baada ya kumtambua Alhaji Dr. Kasu na harakati zake insha Allah taala. Hapa mama zetu wa Maahadi Hayyat Islamia na mabinti zetu tupate kasida fupi sana. Mara baada ya hapo tunarudisha vipaza sauti hivi kwa Alhabib Said Jaafar Sadiq Albib ili atawalie nini kitakachoendelea insha Allah taala. Kasida fupi sana. Na hapa Alhabib alikuwa akiuliza wamevaa nini, kuna maandishi gani? Ni vitambulisho vyao kwamba wao ni wana Maahad Hayat Islamia. Tunataka sample tuone. Leta sample mbili. Haya, kasida fupi, kasida fupi, kasida fupi kabisa. Ndio wenye jambo lenu hapa.
Ahsantunna, shukran lakunna wa barakallah fikunna. Dua mtazipata kwa wenyewe wako hapa insha Allah taala, na jambo lenu limefanikiwa alhamdulillah. Alhabib, wakati huu sasa ni wa kwako wewe, utawalie ni mahala pako kwa namna ala rahatika. Tafadhal mashkuran majuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ala amma ba'd. Tumemaliza hafla yetu, muhadhara yetu, kufungua kwetu, kuchangia kwetu katika jengo letu hili la Bahul Banat kwa ajili ya mabanati pate mahali pa kujistiri, wapate mahali pa kulala na wapate mahali pa kukaa vizuri ili wasome, kwa sababu wao ndio wahitaji zaidi wa mahali na nyumba kushinda sisi wanaume. Sisi hata msikitini pia tutalala, lakini wao hawezi kulala msikitini. Sisi hata nje pia hapa tunaweza kulala pia, lakini wao mpaka pate mahali pa stara. Na letu kubwa ni kuwashukuru haswa dokta wetu Dr. Kasa kwa ukarimu wake. Sijaona mtu mfano kama yeye. Ameanza mbali, ameanza walaili idha yaghsha yasalunaka anil anfal, kumbe kuna mahali apalenga tu, mahali shai. Alipofika pale mahali pake, basi aona maki ameweka ile nyavu ya kushika samaki, ameweka kimipango mizuri sana. Maki hakuna budi tu, lazima samaki waingie tu, lazima mchango utoke tu hapo. Na alhamdulillah wanaume wametoa na kina mama wametoa, na mambo yamekuwa na mazuri kwa siku tukufu, siku ya baraka ya Jumaa, siku wakati wa Juma. Hii ni mafanikio makubwa, na la kufurahisha zaidi pia msikiti wa Stein bila kuambiwa, kwa macho yake tu akaona paka floor pia yatakayerekebishwe na microphone. Hii ni kuonyesha ni mtu wa kheri na ni mtu wa kupenda kheri. Ndio hata Sheikh Amir ambia si yeye tu, wote kina Kasa wote ni watu wa kufanya tu. Mungu awabarikie nyote inshallah. Kila mahali kwa Mungu awabarikie. Na nyinyi wanafunzi mmepigia kasida iliyokuwa mzuri kwa utulivu, kwa makini, ambayo ya Khadija. Basi inshallah na nyinyi pia mwe kama Khadija inshallah taala. Kwa hivyo naona wakati huu umekuwa na umeadia na wakati wa swala Juma, itakuwa si vibaya tukienda msikitini ili tujiandalie mwenye kuchukua udhu, mwenye kujisaidia ili ile Juma. Kama kuna lingine basi itakuwa ni baada ya Juma lifanyike. Lakini sasa hii yenyewe ishatosha, ni darsa, ishatosha, ni muhadhara. Tena muhadhara huu ni mzuri sana, tena kila mwaka hivi hivi tu, uwe usiwe muhadhara maneno, uwe muhadhara vitendo. Amal tufanye tena na muradi mwingine na miradi mingine, sisi tusonge mbele. Idha faragta fansab ila rabbika, ukimaliza sio lale pumzika, fansab, inuka, jenga kwingine, tia msingi kwingine, Wala rabbika farghab, kwa tufanye tuende mbele. Wala al-akhiratu khairun laka, nyuma miaka 10 sio sasa, na mwaka ujao tena kutazuka kwingine. Sisi tufanye kazi, sisi tufanye, si kusema hakuna faida yote. Muhimu ni kufanya na kufanya kwa sababu Mwenyezi Mungu, na uaminifu mkubwa sana ambao tumeona kwa Sheikh Kasim na kwa Sheikh Muhammad ambaye yeye ndio mudiri am, yeye ndio msimamizi. Kama ni mtu wa kawaida angesema senti nipeni mimi bwana, Mimi ndo msimamizi, mimi ndo mudiri, lakini amekataa hata kuzishika. Yeye ndo msimamizi, amekataa kuzishika, asema shika mwenyewe gasi na mudiru taalim. Kwa hiyo onesha ni mafungamano mazuri na ni uaminifu, na kwa ule uaminifu wake ndo kazi zinaendelea. Kwa ule uaminifu wake ndo kazi zinaendelea. Lao kama alikuwa hakuna uaminifu, basi ingekuwa yajengwa miaka 20 na miaka 10 ingekuwa kujengwa kote, ingekuwa ni msingi tu zitolewazo ingia kwenye shimo, lakini hazingii kwenye shimo, huwa zapanda juu. Kwa hili sisi tumempasisha, na kama kuna cheti cha kwa mtu mwaminifu basi apae Sheikh Muhammad, apae Sheikh Gasi, apae Sheikh Hamza. Hii ndio Uislamu na ndio maendeleo. Sasa ndio tumejua kwa kweli maendeleo yapatikana kwa sababu ya uaminifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko tayari kutekeleza maagizo yako na maelekezo yako kwamba sasa tutaelekea msikitini tukafanya maandalizi ili tupate umakini wa kuipata swala ya Ijumaa, na khatibu wetu mazingira yanayozungumza khutba itakuwa fupi insha Allah taala, na ataanza kutoa tafsiri ya khutba akipanda kwenye mimbari. Basi khutba zote mbili kwa lugha ya Kiarabu, na ndio maelekezo ya Alhabib Said Jafar, na ndio mahimizo ya kufungua msikiti huu, na hata akasema sasa Jumaa ifunguliwe. Kwa hiyo kila kitu ni yeye ndo anaelekeza hapa. Alhabib, kabla hatujaondoka, mtu wa mwisho hapa amekuja kutukumbusha kwamba ana wagonjwa, basi ametoa kila alichokitoa, lakini na sote tuliotoa ni wahitaji mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, na familia ya Dr. Kasu ikiongozwa na yeye mwenyewe Alhaji Dr. Kasu, tunakuomba Alhabib uombee Mungu. Baada ya hapo basi tunaondoka kwenda msikitini.
Sasa ni kuombea dua kama watuambia wagonjwa, na kuombea dua haswa Dr. Kasu na familia yake yote iliyoko kokote, kwa khairati zao wanazofanya, Mwenyezi Mungu azikubali. Hiyo ndio muhimu. Mwenyezi Mungu azikubali na andike katika mema yao, na ndio sababu ya wao kuingia peponi pamoja na sisi. Na kila aliyojitolea hapa kwa kingi, kwa kidogo, na aliyojitolea kuhudhuria pia, basi Mwenyezi Mungu atatubarikia, na kila aliyokitoa kiwe ndio akiba kwa Mwenyezi Mungu na ndio kiwe chenye kututia peponi. Kwa shukrani kwa niaba ya Dr. Kasu na mudir al-am na mudir taalim, tutoa shukrani na kamati ambayo ya maandalizi haya, tuwashukuru nyote mliohudhuria na nyote mliofanya na nyote mliotoa, na wale ambao kwamba hawakuhudhuria pia tuwashukuru na tuwaombea Mungu, na kama ilivyoambiwa kwa babul khairi maftuh, mlango wa khairi uko wazi, lakini inshallah tutarajia mwakani, basi hata kabla mwakani kama alivyosema wiki ijayo inshallah kazi iendelee. Mwakani tuangalie kingine cha kufanya, tufanye sisi, tujenge, tufanye. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum, waqul i'malu, fanyeni. Hakumwambia semeni, fanyeni. Neno waqul i'malu, kwa sasa tunaona tumefanya. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna, Mwenyezi Mungu aona mtume na waumini. Na tukienda kila mahali tutaona maslahat shida, kuna maktaba na kila mahali inshallah kote kwataka kusaidiwa na kujengwa. Kwa sasa pia tumeona ndugu yetu Sheikh Abubakar bin Uthman wa kutoka Shinyanga amekuja kwa sababu ya hadhara. Mwenyezi Mungu ambarikie kwa kazi yake na juhudi yake na elimu yake ambayo kwamba amefanya.
Kile kitu cha shehe mwekee kishe pale, kama yeye atakaa anashara mpisha, chukua kile mwekee pale pembeni chukua.
Kwa someni al-asri nafi qul a'udhu, tuhitimishe kwa dua.
Haya, Sheikh Muhammad ambaye nitapatia some hizo na tuende msikitini. Napatia na wala sina na sawa.
Mzee Hamisi, mzee wetu, tunatilia Fatiha, kisha baada ya Fatiha yako kuna Fatiha ya Said Ali Jabir,
Na kuna Fatiha ya Dr. Kasu nne, na ya mwisho Amir Lulu. Alafu tunaongozwa tusome zile sura tatu, Al-Asri, Lilafi na Falaq, kisha Alhabibu atatuongoza. Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Nikajua kuna jambo.
الفاتحة.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha.
إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد المصطفى الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الفاتحة بنية السعادة والجمال وصلاح الحال، وعلى نية تيسير كل عسير، واللطف فيما جرت من المقادير، والفرج العاجل للمسلمين، وتنور القلوب مع التقى والعفاف والهدى، جامعة وشاملة لكل نية صالحة، دافعة لكل بلية وادي، وحسن القضاء وبلوغ المرام. وإلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة.
Tutamwomba Sheikh Abubakar yeye ndo atie dua.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين
آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
بسم الله الرحمن الرحيم.
لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا كل ما نخاف من فضلك يا لطيف يا لطيف لطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق ومقداره العظيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله وبارك وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.
Habaib na wazee wetu watatuongoza kutoka hapa kuelekea msikitini insha Allah taala. Ustadh Hamza, kina mama hawa pengine leo wakawa wengi sana, basi walimu watusaidie kuandalia kuwatakia kwenye eneo lile kule insha Allah taala.
Okay.
Basi almuhimu tuvumiliane, tustahamiliane na sote tuhurumiane,
Eh? Ni sawa sawa kuletea hapa. Shika hii na usiache inaanguka.